Haleluya. Nataka kusema kwa wale ambao tunatumwa kazi nje, mjue sisi ni missionary. Missionary anatumangwa kuenda kuhubiri. Bwana wetu na asiwe sana. Sisi ndio tunapaa kuenda kuhubiri, na kama ulitumwa mahali na hujafika pale, ujue umeshindwa na kazi. Bwana wetu na asiwe sana. Tumekawiwa mafuta kidogo ya kwenda kuhubiri, si tumeenda kuhubiri, yeye anatufunza na si tunaenda kuhubiri. Bwana wetu na asiwe sana. Kwa hivyo inafaa mahali ulitumwa, hata kama utakanyanga hiyo heri ya hiyo hiyo tu, tumia hizo gharama, nenda uambie Mungu kitu hapo na uhubiri na urudi. Bwana wetu na asiwe sana. Ukirudi pale utaona kitu. Usiseme umetumwa mahali hakuna, si huko kuna watu ama ni wanyama wako huko? Ni watu, ni watu wako. Bwana wetu na asiwe sana. Bishop, utuombee sana, tuko na vita mingi huko, lakini najua itaisha. Bwana wetu na asiwe sana. Anajua unaelewa, na wengine wetu hapa wanaelewa. Bwana wetu na asiwe sana. Kwa hivyo tuangalie pita, tunaangalia neno la Mungu iende mbele. Kwa hivyo nimeshukuru. Kifri, karibu, simama.
Nitahubiri injili bwana.
Yeah?
Nitahubiri.
Sasa unajua hujawahi vuka feri.
Enda
Sasa nitaenda kukuvukisha.
Mama ameenda siku nyingine huko.
Yeah?
Mama ameenda siku nyingine.
Hapana, sasa naenda kukuvukisha ukahubiri.
Oh, sawa.
Bwana wetu na asiwe sana. Hiyo huko huko unaenda kuhubiri. Sasa mimi nakupeleka tuingie hapo, uvuke, tuende ukahubiri. Bwana wetu na asiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo nimeshukuru na nimesema ni asante na tufurahie. Tuko na miujiza mingi ambayo inaonekana lakini watu hawaoni. Bwana wetu na asiwe sana. Leo sitakwambia kuna ile kitu ambayo ilifanya nikuje leo. Bwana wetu na asiwe sana. Senior mwenzangu anajua. Tulidiscuss na yeye jana siku mzima mpaka tukaenda kulala tukidiscuss juu ya maneno, na tulikuwa tunaongea na tunasema tuombe, tuombe. Kila mtu anaomba mahali yako, mi naomba mahali niko, na tukasema tupatane leo ndio tukuje. Bwana wetu na asiwe sana. Mungu wa Israeli sio mchezo. Nitawaambia kama Elikana. Yule anashindwa na neno la Mungu ya Israeli, mlango ndio ule. Bwana wetu na asiwe sana. Mlango ndio wapi? Si upinduke uangalie. Si muangalie. Si umeshinda siangalie. Bwana wetu na asiwe sana. Haleluya. Nawaambia kama hamjui, si mtajua lini. Bwana wetu na asiwe sana. Lakini najua Mungu wa Israeli amefanya maajabu. Bwana wetu na asiwe sana. Juzi nilikuwa mgonjwa, baba ni mgonjwa, bibi ni mgonjwa, watoto wakagonjeka, natuma sadaka. Ukiambiwa tuma sadaka ya uponyaji, mi natuma tu na yeye anaenda anaona. Hata hatukuongea sana, hao wote wakapona, hata mi nikapona. Bwana wetu na asiwe sana. Nashukuru Mungu. Haleluya. Ndio hata sikuenda headquarter, nilikuwa mgonjwa, baba mgonjwa, bibi mgonjwa, hata 25th nilikuwa Machakos nikiwa nimeleta mke wangu Machakos akuje kupigwa mapicha aonekane ni nini kinamsumbua. 25th wewe unasherehekea na mimi niko hospitali, lakini naambia Mungu nishindie na akanisindania na nikashukuru na nikasema ni asante. Bwana wetu na asiwe sana. Mungu wa Israeli ni ukijua jambo wasiliana tu na kiongozi wetu, tuma sadaka. Sadaka ni ya kutoa hiyo mambo yote. Vile huyo mama ameambiwa, we mama, toa sadaka ya kisiri, hata usitake watu wengi ajue. Wasiliana na yeye, mwambie hiyo ni sadaka, ama mwandikie message, kwisha maneno. We wache hiyo ingine, hiyo ingine wachie Mungu, hiyo mambo yote itaisha. Kwa hivyo nimeshukuru, nimesema ni asante kwa siku ya leo ambao tuko mahali hapa, sababu nimeambiwa nikaribishe mama yangu, siwezi kumkaribisha nikiwa pande ile. Acha nirudi pande hii ndio nimwambie karibu mama wetu, utuletee kiongozi wetu.